For the game. I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Karibu tena chimboni, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo ilikuwa ina make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu kibao. Sasa tunafahamu kwamba ndugu yetu Harmonize yuko huko tayari, ameshavuka mipaka ya nchi ya Tanzania. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Harmonize yuko nchini Marekani na ana tour yake ambayo anaifanya huko nchini Marekani, inafahamika kama Harmonize World Tour. Ni bonge moja la tour ambayo ameondoka na msanii wake kutokea pale Konde Gang anayefahamika kwa jina la Ibra. So Harmonize, Ibra pamoja na management nzima ya Harmonize iko zao huko nchini Marekani na wanaendelea na hizo show zao. Sasa tukiachana na habari za show, Harmonize bwana, kuna mchongo ambao ameweza kutujuza toka amefika nchini Marekani, amekanyaga ile ardhi ya maandishi matatu USA. Sasa Harmonize unaambiwa kwamba ameingia kwenye duka la macheni cheni na ameenda kuongeza cheni zingine za thamani. Tunafahamu kwamba Marekani feki hamnaga bwana, na hata kama zipo sio kama zile feki za Kitanzania, yani ni feki fulani hivi ambazo zimechangamka, yani so, si unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo Harmonize bwana ameweza kushare na sisi video ambazo zinamuonesha yupo kwenye duka moja la vitu vya thamani na alikuwa ananunua cheni ama anaongeza cheni zingine, na kwenye hilo duka aliambatana na watu ambao waliweza kumpokea ama watu ambao wamempa mchongo kwamba yeye kufika Marekani na kwenda kuifanya hiyo tour yake. Kwa hiyo hebu tuzitazame hizo video clip ambazo Harmonize aliweza kushare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram, sehemu fulani panaitwa Insta Story, baada ya kutuonesha kwamba anaongeza cheni zingine. Sasa ukiachana na zile cheni ambazo Harmonize anavaa, sasa pata picha, ameongeza vitu vingine, mapete kama yote, vidani kama vyote. Mtu zitazame hizo video, alafu nikirudi nitakwambia nini ambacho kinachoendelea.
Everybody. My brother.
What's up, what's up?
Counting a lot of money, bro.
My boy cashing out over here.
Money took. No fake details.
Sasa hizo ndo video ambazo Harmonize ameweza kushare na sisi siku ya leo kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta Story. Sasa wewe una lipi la kuniambia msikizi wangu kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize ameweza kutupostia, na kama ulivyoona ni kuna cheni kama tatu hivi, pia kuna pete na kuna kidani ambacho ameweza kukiongeza. Lakini pia Harmonize sauti yake iliweza kusikika kama umeisikiliza hiyo video vizuri, kwamba anasema kwamba no fake details, kwamba yani hakuna vitu fake hapo, hamna details ambazo ni fake, au sio bwana? Kwa kila kitu ambacho Harmonize ameweza kukinunua kwenye hilo duka ni OG kabisa, yani original kwa mujibu wa mwenyewe Harmonize. So kwa maneno yangu, kwa maneno ya Harmonize. Lakini pia alimwambia kwamba yule muuza cheni kwamba naona brother unahesabu mapesa mengi sana, na ni pesa ambayo Harmonize ameweza kuitoa kwa ajili ya kununua tu hizo cheni. Una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube ile na kusii tu mwanangu, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo fulani hivi ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Ni Tavida Mswazi on the MRC, ndo nazidi kusababisha huu mchongo ambao wewe unaosikia. Ama ni nini? Ni aje tu vitu tengeru, pemberu, pemberu, tengeru. Good day.